Ni saa 4 na dakika 18 saa za Afrika Mashariki, ikiwa leo ni tarehe 29. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni tarehe 29 mwezi wa Januari mwaka 2025. Karibu msikilizaji, tuko pamoja mpaka saa 5. Asante sana kwa kuichagua IQRAFM, idhaa iliyo tofauti, idhaa inayokupenda kwa ajili ya Allah subhana wa ta'ala. Kipindi hewani, kipindi cha Women's Corner. Leo ni siku ya Jumatano, siku ya ustadha, ambapo sisi hukuletea Ustadha Naima Juma ambaye huwa anatufaidisha sana katika awamu hii ya siku kama ya leo ya Jumatano. Lakini kabla nimkaribishe ustadha wetu, tuingie katika mapishi ya leo kwa haraka haraka kwa sababu ya wakati. Leo tunapika matoke, pishi la matoke. Je, unajua matoke ni unaweza kula asubuhi, unaweza kula mchana, hata jioni unaweza kula, na ni chakula ambayo hata watu wazima wanakula na vile vile watoto. Sasa leo tutajifunza jinsi ya kuweza kutayarisha matoke, na lazima pia tujue vitu ambavyo tunavihitaji katika kutayarisha matoke. Tunahitaji ndizi mbichi ama mbivu, tunahitaji nyama kilo 1 iliyopikwa, tunahitaji vitunguu maji viwili, tunahitaji korianda ama gilgilani kijiko kimoja. Unajua korianda ni dania, lakini gilgilani ni ile ambayo kwamba imesagwa, kwa hivyo unapima kijiko kimoja. Alafu kuna garam masala kijiko kimoja cha chai, utahitaji nazi moja, utahitaji nyanya 4 zilizoiva, utahitaji kitunguu saumu moja, nyanya ya kopo kijiko moja, nyanya mkebe, utahitaji tangawizi, utahitaji chumvi kiasi, utahitaji karoti moja, pilipili boga moja, curry powder kijiko kimoja. Nitarudia tena vitu ambavyo tutavihitaji katika kutayarisha matoke yetu ya leo: ndizi mbivu ama ndizi mbichi, nyama kilo 1 iliyopikwa, utahitaji vitunguu maji viwili, utahitaji gilgilani kijiko kimoja ama korianda. Kama huna gilgilani tafuta korianda. Vile vile utahitaji garam masala kijiko kimoja cha chai, nazi moja, nyanya 4 zilizoiva, kitunguu saumu moja, nyanya ya kopo kijiko kimoja, tangawizi, utahitaji chumvi, karoti, pilipili boga na vile vile curry powder kijiko kimoja. Haya, tukishamaliza hapo tunaingia katika matayarishi ya leo. Tunaingia jikoni na kuanza kazi. Kwenye sufuria safi mimina mafuta ya kupikia kisha bandika mikoni. Mafuta yakishachemka weka vitunguu maji kisha pika kwa dakika 2. Weka kitunguu saumu, weka tangawizi, weka garam masala, weka gilgilani na curry powder, alafu pika kwa dakika 1 kabla ya kuongeza nyanya. Tarudia hapo tena, weka kitunguu saumu, tangawizi, garam masala, gilgilani na curry powder, alafu pika kwa dakika 1 kabla ya kuongeza nyanya. Alafu baada ya hapo unapika nyanya ziive na mpaka nyanya zitengane na mafuta. Sasa mimina nyanya ya kopo ama nyanya mkebe na uiache kwa dakika 1. Weka ndizi, weka chumvi kiasi na nyanya na upike kwa dakika 10, 10 minutes only, kwa moto wa wastani mpaka nyanya zigande kwenye ndizi. Baada ya hapo unatia tui ya nazi, unapika kwa dakika 7, kisha weka tui nzito na uache mpaka tui ipungue. Alafu hapo unakatia katia pilipili boga na karoti vile vile. Kumbuka tulikuwa tunatumia karoti moja peke yake, na uache chakula kiendelee kuiva. Kisha katia katia pilipili boga vile vile karoti moja hiyo ambayo tumetaja, na uache chakula iendelee kuiva. Baada ya hapo itakuwa chakula yako iko ready kwa kuliwa. Pakua na chochote ukipendacho, msikilizaji. Na hivyo ndo jinsi ya kuweza kupika matoke. Matoke, kuna wengine wanapenda kuamka asubuhi, wanataka kitu kizito, kitu ambayo inaweza shikilia tumbo. Kwa hivyo wanaamua kupika matoke. Matoke pia vile vile unaweza kupika jioni na watu wakala. Msikilizaji, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu, dakika 23 baada ya saa 4.
Tabia dada zangu, pulikeni haya ninayowaambia.